Mahali pasipokuwa na watu,
Mahali pasipokuwa na watu
mkapumzike kidogo,
mkapumzike kidogo. Haleluya.
kwa sababu walikuwako watu wengi
Kwa sababu walikuwapo watu wengi.
wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula.
Unaona, inafika mahali wewe unatumika tu, hakuna muda wa kujilisha neno la Mungu, huna muda wa wewe kama hivi mimi sinahubiri tu, natakiwa niwe na muda na mimi nikae nihubiriwe. Ndio maana huwa ninawaweka na ninyi mnipikie nile, na sasa hivi naenda kula, sasa hivi naenda kula.
Amen.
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 Yeah. Ndio maana mchungaji aliye salama hataogopa washirika kuwa wahubiri kumzidi yeye.
Mm.
Si ninajiamini?
Ndio.
Nina mashaka gani sasa? Eh?
Mm.
Sina hofu, sina woga. Ndio maana mimi najivunia wewe. Mimi najivunia wewe, wewe mimi ndo najivunia wewe. Hata kama unakwepa kwepa, lakini mimi najivunia wewe. Amen. Yes. Ndio maana si nikisikia tu ndani Roho Mungu ananiambia mwambie fulani ya hudumu. Kuna mmoja hapa, Mungu akubariki sana. Yeye kila nikimwambia, ambia mchungaji niombee, Bwana atafanya. Amen. Na anafanya. Na akija nakuja na kitu kweli. Amen. Hebu tuhudumiane. Ruhusu kipawa chako. Sasa hapa Yesu aliwaona wanafunzi wanatoa na walikuwa wamesongwa. Amen. Na tunapotumika, naomba nikwambie ukweli, nguvu huwa zinapungua. Nakwambia ukweli, tunapoombea watu, kuna wengine wanakuja wana madudu kweli, unafyonzwa, kwa inabidi ufanye kazi ya ziada. Sasa huku wewe umetoka kufyonzwa, hujapata muda wa kwenda kujichaji, huku mahindi ya watu unadaiwa, huku unadaiwa maharage, huku mwisho wa siku unaenda kule unatokomea, ndo baadaye kwani mbona simuelewi? Siku hizi namuona chenga. Swala sio chenga, swala kamezwa, hakuwa na muda wa kujichochea. Yesu aliwatoa wanafunzi akasema njoni huku faragha. Amen. Alafu mpumzike kidogo. Amen. Alafu akawapa chakula. Amen. Kwa sababu makutano yale hayawakuruhusu kula, hayakuruhusu kupumzika, hayakuruhusu hata kulala, na kwa basi huduma. Kwa mfano kama Mwakasege, watu wakijua yuko hapo hapo lelini, nini kitatokea? Tuseme ukweli, si ndio mhubiri mkubwa sasa hivi anatishia Tanzania nzima. Watu wakijua tu yuko hapo, watu watakanyagana. Sawa. Kwa nini? Kuna kitu wanataka. Sawa. Sasa na sisi maisha ya kiroho, sio kwamba kina Mwakasege walitoka tu huko mbinguni ti wakawa vile walivyo. Na wao walianza kama sisi hivi hivi. Tena yule baba ndo anafundishaga somo la kupumzika. Ndio somo lake anafundisha somo la kupumzika. Wachungaji mwe mna muda wa kupumzika. Wewe unahubiri Januari mpaka Disemba. Mwisho wa siku unadondoka kwenye madhabahu kama una pepo ti. Swala huna muda wa mapumziko. Amen. Na haya mambo yanaleta hali ya kuchoka ndani. Sawa. Kwa hiyo niliongea kwa kugusagusa tu, kwa kugusagusa, kwa kugusagusa, kwa kugusagusa. Lakini yote itoshe, nilikuwa naongelea kuikabili hali ya kuchoka rohoni. Sawa? Iliyokuwa inalenga tufanyeje katika mazingira kama hayo. Na tukaangalia nini sababu. Sababu ya kwanza tumeona ni ile hali ya kujiona unatumika peke yako. Tukaona ile hali ya unatumika huku unajilinganisha. Na tukaona unatumika huku unajiona umebeba mzigo, na Mungu anataka mahusiano.